Aligned with what the development partners are also viewing the agenda, and that have multiple effect on the way forward where we are going. And now it's not only some few kids being to school, now is an access for.
Thank you very much.
Kwanza serikali inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan imeweka kipaumbele cha kuhakikisha kila mtoto wa Kitanzania anapata elimu. Na hilo umeliona katika miradi yote. Bajeti ya elimu imekuwa ni bajeti ya kipaumbele kuanzia elimu bila malipo, mazingira ya ufundishaji, vitendea kazi vya ufundishaji na level zote mpaka ngazi ya elimu ya juu. Kwa hiyo sisi kama nchi tumewapa hiyo commitment kwamba Tanzania itaendelea kuongeza bajeti kwa ajili ya kuwafanya watoto wote wa Kitanzania wapate elimu, tena elimu iliyo bora, na hiyo ni dira ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana ameona watoto wote bila kuwabagua waende shule. Lakini la pili, tumewahakikishia kwamba na pale ambapo tunashirikiana nao tutahakikisha kama ni ujenzi wa shule unafanyika, basi wananchi katika maeneo husika watatoa maeneo kwa ajili ya ujenzi wa shule, mataasisi zetu za elimu. Lakini kama serikali tumewahakikishia kwamba pale ambapo wabia wetu wametoa fedha kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya elimu, serikali kama inavyosimamia miradi mingine na sekta zingine itahakikisha kwamba fedha hiyo inatumika ilivyokusudiwa ili iweze kuleta matunda yaliyokuwa yametarajiwa. Na hiyo ndio imekuwa dira ya Mheshimiwa Rais. Umeona maelekezo aliyotoa kwenye fedha za IMF, na ndivyo ametoa kwenye fedha zingine ambazo zinatoka kwa wabia wengine, na ndivyo anavyotoa maelekezo ya aina hiyo hiyo kwenye fedha ambazo ni za walipa kodi wa Tanzania. Zifanye kazi iliyokusudiwa ili ziweze kuleta matunda ambayo wananchi wanatarajia kuyapata.